Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi au?
Ni wewe Hans Boy. Mchana shati. Nisubiri.
God have mercy upon us.
Nakuja.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimekutana na Bichau.
Bichaka.
Bichaka.
Wewe ukijui kichaka?
Ha?
Kichaka ukijui?
Nakijua.
Basi mimi ndio mimi Bichaka.
Ah, Bichaka. Au Ashura Kiuno.
Au Ashura Kiuno.
Kiuno kipo?
Si ndio maana nikantafuta Ikramu.
Okay.
Kipo.
Ah, kiuno kipo. Ah, bibi shikamoo.
Baba.
Sawa. Hans Boy kama mimi natakiwa nikupe shikamoo au nisemeje?
Uko kwa mkiana kizamani. Sasa
Natakiwa nisemeje?
mambo poa, shamaliza biashara. Sasa utaniamkiaje na wakati wote tuko sawa?
Sasa mimi ni mdogo.
Wewe mdogo, mimi mkubwa.
Wewe kidogo umri umeenda.
Mimi mtoto wa 2000.
Ah, wewe 2000. 2000 na ngapi?
Mimi hapa nimezaliwa 2010.
Ah, 2010. Kwa hiyo saizi una miaka 14. Kumbe bado binti mdogo.
Nakwambia bado binti mdogo mbichi.
Kwa hiyo Clam ndo Hans Boy wako. Okay. Mali kiasi gani?
Mahali mimi naona yule yale mahali yale akichelewa mimi nitatoa mwenyewe mahali.
Kwa hiyo akichelewa kukutolea mahali kukuoa utatoa mwenyewe.
Nimempenda, dini imeruhusu.
Umempendea nini?
Kumpenda hicho nilichompendea siwezi nikakwambia wewe. Kama nimependa jicho najua mimi.
Ah, jicho linafanyaje sasa?
Jicho peke yake. Hata we mwanaume hapo ulipo, mwanamke kuna kitu nakitamani mpaka unampenda. Mwingine jicho, pua, mdomo, akicheka, akitembea, akinuna, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba, mrefu, mfupi.
Lakini ni mwanamke huyo.
Lakini ni mwanamke, unachagua ni nini ulichokipenda.
Na wewe umependa nini kwa Clam tukitoa jicho?
Mule anavyocheka nimependa.
Hans Boy.
Hans Boy.
Kwani una meno mangapi?
Mimi sija nimebaki mangapi? Nisha ngoa ngoa kidogo kidogo. Si unajua mtoto akiwa mdogo lazima meno ya zamani yang'oke yaje mapya. Sasa mimi ameng'oka nasubiri meno mapya.
Unasubiri meno mapya lakini unampenda Hans Boy.
Nampenda.
Sawa. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi walionipa wazazi wangu. Jina langu halisi walionipa wazazi wangu baba na mama, naitwa Batuli Asmani Rwambo, mtoto wa Kindengereko, Rufiji Mchukwi.
Okay. Sawa. Sifa ya Wandengereko ni ipi?
Sifa ya Wandengereko kupenda wanaume.
Okay.
Akiolewa mume anamwenzi, anamjua, anamjali, amnyanyapai mume wake. Na muda hasa mwanamke wa Kindengereko mume wake anamwangalia tumboni. Sio anapomwangalia tumboni, anamwangalia hivi, hapana, mlo hapa.
Ah, kwa hiyo Wandengereko, wanawake wa Kindengereko wanazingatia mume ashibe.
Ashibe. Kwanza sisi mazingira yetu asubuhi. Ukimwona mwanaume katoka nje wa Kindengereko kisha kula
Asubuhi ya saa ngapi?
kuanzia saa 12.
Saa 12 ashakula.
Anaondoka shamba na panga lake au shoka au jembe kisha kula. Mwanamke wa Kindengereko anajali mumewe kuliko yeye mwenyewe. Kwanza sisi tunafunga kamba mtumbo nga imani.
Wandengereko. Wandengereko oye.
Oe.
Sifa ya pili.
Sifa ya pili, Imani ya kukaa na mume. Momote utakapomfanyia wewe hata wanawake 20. Lakini mdengereko imani anayo. Utakuta saa zingine mwanamke anatelekezwa lakini yeye yupo tu. Hasa akizaa anakwambia mimi najali watoto wangu.
Mdengereko.
Mdengereko utakuta saa zingine wanazikana. Na ukimwona mdengereko kaondoka, basi ujue mwanaume tu kaamua, shika talaka yako nenda.
Lakini wakipenda wamependa.
Wakipenda wamependa kweli.
Bibi, una watoto wangapi na una wajukuu wangapi?
Umeniuliza vizuri. Mimi kusema ukweli nilizaa watoto 9. 7 nimezika, wamebaki wawili.
Pole sana.
Asante.
Wajukuu wangapi?
Wajukuu ngoja, 3, 4, 5, 6 tu.
Wajukuu 6. Unadekezwa?
Nadekezwa.
Si sawa. Ulianza lini sanaa?
Sanaa mimi kusema kweli nilianza miaka mingi kipindi hicho. Unajua mtu ukiwa mjanja ndio hivyo, kama vile ikitokea shughuli au pengine sijui kuna sijui mikutano fulani hivi, huwa walikuwa wananichukua naenda naigiza, wananipiga picha, nabakia picha makaratasi, naangalia ndani.
Sema umenichanganya sehemu moja kabla tujaenda mbali. Umesema mtu ukiwa mjanja. Kwa hiyo wewe ni mjanja wa zamani.
Mimi mjanja zamani kusema ukweli. Sijalala kwa sababu mamangu amenizaa mchana.
Mjanja wa zamani. Kitokea shughuli wewe ndio unapeleka.
Napelekwa pale. Lakini zamani ulijua tena hamna kitu chochote. Mpaka hii sanaa mimi sikuifuata. Imetoka sanaa imenifuata. Kwa sababu kulikuwa kijana mmoja anaitwa Kaboza. Ilikuwa mwaka 2010. Na 10, hapana, 2008. Alinifuata pamoja na mzazi wangu, alianzisha kikundi. Akasema wazee wangu mimi nawaomba. Na kweli tulienda tukaanza mazoezi. Hapa ninavyokuambia nimekula vumbi, machungwa 7 kuhesabu, cheche kule. Lo. Hey.
Machungwa 7 kuhesabu kivipi?
Baba kanituma chungwa moja, chungwa moja, machungwa matatu, machungwa matatu, machungwa 10, machungwa 10, machungwa 20. Mote mwa nimepitia, upo. Nimekula za wezi hilo. Kwa bahati mbaya, sijui niseme kwa bahati nzuri, lile kundi limekufa. Nikarudi nyumbani. Akaanzisha tena. Yeye huyo akanifuata. Mamangu akasema, sitaki tena. Nikaenda. Mdhamini wetu alitudhamini, kuna baba mmoja anaitwa Malinda. Akatutafutia mwalimu anaitwa Kabogo. Huyo mwalimu huyo Kabogo alikuwa anamtoa Gongo la Mboto, alikuwa anamlipa. Tumefanya sanaa mpaka stori alinunua wenyewe hao, huyo huyo Kaboza wenyewe na wenzake wakaanza kutimua, kwa sababu ile stori ilitaka watu wakubwa, sio sisi wachanga. Kusema ukweli, wao wakadai wapate ile nafasi kubwa, waipate wao wenyewe wenye kundi, nafasi ndogo hawataki. Ile kundi likafa. Nimerudi nyumbani, nimekaa. Kuna kijana mmoja anaitwa Tanzu, akaanzisha kikundi, akanifuata. Kwenye mwaka mwingine tena akanifuata. Kwenye kunifuata kweli tumefanya mazoezi, akatunga story, tumeenda kukaa kambi. Mara yangu ya kwanza nimeenda kukaa kwetu Rufiji, kunaitwa Mkupuka. Hiyo story inaitwa Goma la Kindengereko. Inafanana kama ile ya nani huyu Ndendeze. Ilifanana hivyo.
Unaona? Tulivyorudi wajanja hela nyafia ikaisha.
Ikaisha.
Tumerudi pale pale. Ikaanza sasa, kuna kijana mmoja anaitwa Mkwenya. Huyu Tanzu mtoto wa dada, huyu Mkwenya mtoto wa kaka. Na yeye akaanzisha kundi lake. Tunaanza ku nani, akaja kutuchukua nani? Hamisi Kingi. Hamisi Kingi nimekaa mwaka mmoja kwa Hamisi Kingi. Sikuambulia hata 100. Nimerudi. Kaa tu na zaga zaga, basi wakija watu mimi nakataa. Kwa bahati nzuri ndo anakuja mwanangu Doko.
Doko mwenyewe.
Ehe, anakuja Doko kweli. Stori yake ndio hiyo ya Kikongwe. Namshukuru mwanangu. Nilikuwa kwenye kiza, sasa hivi kanifungua macho.
Naona nuru.
Naona nuru, watu wananijua, watu wananitambua. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amjalie, amzidishie uhai mrefu, kazi yake iende, watu waipokee vizuri. Anayemwonea usuda Mwenyezi Mungu amwangamize.
Amen. Doko umepokea hii?
Nashukuru.
Sasa bibi, kwenye Kikongwe, kwani unampenda kijana mdogo? Kwani wazee wenzio hujawaona?
Wazee wenzangu bwana hawana maana.
Kivipi?
Ile roho inachagua. Kwa nini sisi watoto sisi wanawake tukimpenda kijana mnatulaumu? Nyinyi wanaume mbona mnachukua watoto wadogo?
Sasa sisi ni suna hiyo.
Na sisi suna, na ianza mimi suna.
Sasa nyie lazima tushangae.
Kama utashangaa sasa tena we shangaa, lakini ndio nimempenda yule.
Okay. I see. Ulivyoanza kuigiza kwenye hii Kikongwe, natamani kujua changamoto zilikuweje, lakini kama mtaweza kutusimulia kiufupi, yani kuanzia mnashuti, mnavyokuwa kambini, mnavyokuwa location, pengine hali ikoje?
Kwa kusema ukweli mimi siwezi nikaongopa, kwa sababu Kikongwe hatukwenda kambini. Tulikuwa hapa hapa nyumbani. Unajua nani
Ongea Kiingereza utaongea vizuri.
Doko au Kipalaigwe au mwanangu Tyson
Kiparaiko. Okay.
bado mchanga, watu tunavumilia, ndio hivyo hivyo. Ukitaka maji mazuri utulie, utakunywa maji mazuri. Lakini ukisema mimi nataka maji nani haraka haraka nipate maji mazuri, utachelewa, utakunywa maji machafu. Ndio maana
Ukitaka maji mazuri, hebu irudie. Ukitaka maji mazuri,
utulie. Kwa mfano kisima cha asili, mvua ishanyesha, mavi ya boko yako mule, ya tembo yako pale, kila mnyama. Itabidi ufanyeje? Uyatoe yale maji yale, yaje mengine yaliyotulia, utakunywa maji mazuri. Na mfano kama Doko bado mchanga, bado hajajipata bado. Tunaomba nyinyi wakubwa mpige sapota, na sisi tuliokuwa huku chini watoto wake, na sisi tupate kushiba,
maisha yaendelee.
maisha yaendelee. Lakini kusema ukweli, mtoto wangu hana wasiwasi, namuombea dua na sintomwacha.